Kotogo pesa. Mr. Speaker, Goonism. Na hii Goonism mi nataka kutuma ujumbe wangu direct mpaka kwa Ruto.
Tuma.
Ruto ndio sangwenya mkubwa zaidi. Ruto ni msakatonge.
Ukweli.
Ruto ni cartel.
Kabisa.
Ndio maana ana support Goonism mpaka Goonism sasa inafika mpaka shuleni. Na nataka kuongea na Wajaluo wenzangu. Kuna kitu yenye Ruto ashagundua. Na ndio maana Ruto anatuma pesa mingi sana. Wakina wa Mohamed Junet wanatoa pesa mingi kwa fundraising kwa harambee hizo hapo Nyanza. Junet hakuanga na pesa, sasa hii ametoa wapi? Hizo ni pesa zenye wanapewa kama hongo. Kwa sababu gani? Ruto ashajua vizuri Wakikuyu wenye walimpigania wakamweka kwa kiti washamtoroka, na ameangalia vizuri hii Kenya, kabila yenye huwa inajua kupiga mawe na kufanya maandamano ni Wajaluo. Sasa anajua Wakikuyu wakimtoa kwa serikali next year 2027 ni Wajaluo ndio atawatumia kama goons kupiga Wakikuyu.
Ni ukweli.
Ndio maana amehakikisha anataka kutenganisha Wakikuyu na Wajaluo wasielewani. Na amejaribu mbinu zote akatenganisha Waluhya na Wajaluo wasielewani. Ndio maana alimwambia Oburu Odinga na Gladys Wanga, kazi muhimu yenye ninawapea ni kuhakikisha Sifuna ametoka kwa ODM ili Waluhya watoke kwa ODM, wasimame peke yao, Wajaluo wasimame peke yao. Waluhya nataka kuwaomba msimame wima nyuma ya Sifuna na mseme sauti moja ya one term. Tunaenda kukua nyuma yenu. Tutahakikisha ya kwamba Nyanza region, sisi kama jamii ya Wajaluo tushagundua mipango na mikakati yenye Ruto anataka kuweka kugonganisha jamii hii Kenya, na anataka kutumia Wajaluo kama goons kupigana na Wakikuyu 2027 akiiba election. Nikimalizia hii goonism, tunaenda kupigana na goonism vile tulimaliza Mungiki once and for all.
Kabisa.
Na kama goonism inakuja mpaka shuleni, nataka kuwaambia walimu, ukiona mtoto anakusumbua, kila shule inakuanga na flag post. Kila shule inakuanga na flag post. Chukua huyo mtoto mwenye anataka kukua goon, funga kwa flag post. Uite Ruto achukue goon wake Apeleke kwenye anaweza.
Kabisa. One time.
Tumechoka na goonism yenye inaingia mpaka kwenye mashule, wanafunzi wanakuwa goons wakiwa shuleni. So ninamalizia dakika moja, Speaker. Watu wanaongelelea hapa, sisi kama Linda Wananchi, James Aggrey Bob Orengo, Senior Counsel, working constitution, the game changer.
Ehe. Ndio. Lale lilulu. Babe bubu.
That is the enigma yenye sasa sahii tunaona hapo Nyanza.
Lale, lale. Ndio baba.
Party leader de facto James Aggrey Babu Orengo ata kuwa respected, upende usipende.
Ehe. Constitutional working.
Na Peter Salasya, wewe nataka kukuambia tafadhali, wewe kula jaba polepole, vuta bangi yako polepole, hatuna shida nayo.
Kabisa. Ehe. Kosa mayai. Kosa mayai.
We fanya chenye unataka, lakini uondoe midomo yako kwa watu walinde mwananchi.
Kabisa.
Toka kwa watu walinda mwananchi kabisa, na ukome kabisa.
Kabisa.
Vuta bangi yako polepole, watu wakutane 2027 tuone kama utaenda tena. Asanteni.